Kuna kitu nataka nifanye, Mungu ameniagiza nifanye. Amina. Kaniagiza, nataka nianze kuachia miujiza ya hela sasa hivi. Wengi wanasema wewe hivi unafanyaje mpaka watu wanapata hela? Mungu alifanya miujiza wakati wa Musa. Mwamba ulitoa maji. Unakumbuka habari ya Musa hiyo? Huyo Mungu wa Musa mimi ndio naye sasa. Kama chuma ulete wana majini yao, wanafanya maajabu yao, kwani Mungu wetu ashindwe? Yesu alifanyaje? Mikate mitano alikula watu wangapi? Mikate mitano alikula watu wangapi? Suriona kwenye sinema. Basi Yesu huyu anafanya hata hapa sasa. Anaweza akazidisha kidogo kikawa kingi. Anaweza akazidisha kidogo kikawa kingi. Anaweza akaongeza mtaji wako ukawa mwingi. Sema inawezekana. Chukua simu yako ya mkononi. Fungua simu yako ya mkononi. Kama una M-Pesa, Tigo Pesa, una kadi ya benki, inua. Yani nataka simu yako iwe wazi, on. Haleluya. Sasa hapa ndipo patamu hapa sasa. Hapa ndio watu, unajua huyu jamaa ni Freemason. Wangapi wataki hela? Watu wanataka hela, nikiomba maombi ya hela wanapiga kelele. Ni ajabu sana, mimi nashangaa. Roho ya umaskini hiyo sasa. Haya, chukua simu yako sasa. Fungua simu yako alafu angalia salio lako, alafu muonyeshe jirani yako salio. Amina. Muonyeshe jirani yako salio. Kama una M-Pesa, una Tigo Pesa, sasa sijui una, muonyeshe jirani yako salio lako. Sema amina. Alafu mwambie subiri, baada ya muda fulani utashangaa hela imeingia. Niendelee nisiendelee? Uko tayari? Cha kwanza, muonyeshe jirani yako salio lako la hela ni shilingi ngapi. Ukisha usipomwonyesha haitokei. Nataka huyu awe shahidi. Amina. Alafu sikiliza, hiyo hela utakayopokea ni ishara kwamba ndio umekuwa bilionea tayari. Yaani mimi ninachofanya na kufungulia milango ya fedha. Uko tayari sasa? Uko tayari? Nyosha simu yako juu, nyosha simu. Wale ambao mtaki hela acheni. Nyie mnataka hela nyosheni. Nyosha simu yako sasa. Ehe. Umeshacheki salio eh? Umethibitisha? Nimekupenda, nimekupenda. Bila kufunga macho, naomba hivi hivi hadharani. Dakika 5 tu hela zitaanza kuingia mpaka utashangaa. Wale wahudumu kaeni tayari, wahudumu kaeni tayari, kaeni tayari, kaeni tayari. Haleluya. Ninaomba wewe unatusikiliza kwa njia ya television, Saa ya Ukombozi kwa njia ya television. Hapa tuko Mwanza. Haleluya. Unaweza ukaona umati wa watu wa Mwanza kwenye viwanja vya furahisha. Hebu inua mikono juu waone. Mpaka Malawi wanakuona. Wewe unayetuangalia kwa njia ya television, unaona umati wa watu hawa wamekuja kupokea miujiza. Watu wanamtaka Mungu, watu wana mateso, watu hawajui waende wapi, wamemfuata Mungu. Angalia maelfu ya watu hawa wanaoangalia, wako tayari kupokea. Hawa ni watu wa Mwanza, na tukitoka Mwanza tunaenda Dar. Haleluya. Tukitoka Dar tunaenda Iringa. Ni operation ya kufichua nchi nzima. Sema amina. Sasa nyosha simu yako. Baba, ninaomba Mungu uliyetoa maji kwenye mwamba, Mungu wa ajabu uliyesababisha mikate michache wakati wa Kristo ikawa mingi, wakala watu wengi, Mungu uliyegeuza maji yakawa divai, na kusii sasa ukafanya miujiza ya hela saa hii. Nafungua milango ya fedha kuanzia saa hii. Malaika aletaye pesa aje kwenye uwanja huu, aje haraka kwenye uwanja huu. Kuanzia sasa mapepo yaliyozuia fedha kuja, haya mapepo yasambaratike. Mapepo yaliyofunga mlango wako wa hela, yale mapepo yaliyoshikilia milango ya fedha, ninayavunja kwa jina la Yesu. Mapepo yaliyosema hela haitaingia, nayasambaratisha. Fedha zako ziachiwe, fedha ziachiliwe, fedha zianze kukufuata. Sumaku ya hela iwe mbele ya uso wako. Kuanzia saa hii fedha nazifungulia kwenye simu yako. Pesa za miujiza zije kwenye simu yako. Pesa za maajabu zije kwenye simu yako. Ukiangalia simu yako shangaa hela imeongezeka. Akaunti yako hela imeongezeka. Kwenye mkoba wako hela iingie.
Leo ni siku ya miujiza ya fedha. Yasiwezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Pokea, sema napokea. Sema napokea tena. Sema napokea tena. Sema napokea tena. Sema napokea tena. Ruka juu, sema tayari.
Tayari.
Oho! Tafuta watu watatu, tafuta, mwambie tayari, tayari, tayari. Tayari kuna muujiza.
Nabii wa Mungu, nabii wa Mungu, kuna kitu kimetokea. Huyu binti ametoka Morogoro, alikuwa anamwombea dada yake aliyokuwa kichaa kabisa.
Eh?
Leo anashuhudia dada yake ambayo yuko Morogoro alikuwa amekuja na picha yake hapa. Huyo dada amefunguliwa, ukichaa upo kabisa.
Mpe Yesu makofi. Unasema? Dada yako alikuwa na shida gani?
Alikuwa mizimu inamsumbua mama yangu. Hata sasa hivi kwa miaka 10 mama yangu alikuwa anateseka na hiyo mizimu.
Na huyo
Mwaka huu hilo tatizo limeonekana limehamia kwa dada yangu. Ila toka nimekuja kwenye hili kongamano nashukuru Mungu dada yangu anazidi kufunguliwa.
Alikuwaje dada yako?
Alikuwa ana ukichaa.
Anakuwaje kichaa?
Yaani anakuwa anajitambua ila maneno anakuwa mengi, anaongea maneno mimi ni mtemi ama mizimu ni ya kitemi.
Okay, amepona. Akili yake imerudi vizuri.
Anaendelea vizuri, anafunguliwa. Mungu anazidi kumfungua.
Huo kichaa usirudi tena. Sema fire.
Fire!
Muinue, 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 muinue tena. Hiyo mizimu isirudi, isirudi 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 Sema tayari.
tena, tena, tena. Tayari.
Haitarudi tena hiyo kwa jina.
Amina.
Nyosha mikono yako. Baba, naruhusu fedha ziingie. Angalia simu yako, angalia simu yako. Rudia tena kuangalia simu yako. Check your balance. Hallelujah. Tutaimba hosana. Ukishaona uje ushuhudie. Amina. Nikuombee tena. Nikuombee. Kama umepokea muujiza pale, naomba uje ushuhudie. Uje, wale wahudumu, uje ushuhudie, uje ushuhudie. Wengine imani zao wanasema rudie, acha nirudie tena. Kwa jina la Yesu. Salio libadilike. Hela iingie hapa. Ishara utajiri iingie hapo kwenye simu yako. Ishara itokee kwenye simu yako ya mkononi. Kwa jina la Yesu Kristo. Wewe pokea. Funguka. Fedha iingie. Kule nyuma hela iingie. Sema tayari. Check, angalia sari yako. Tutaimba hosana. Tutaimba hosana. Tukizunguka zunguka
kwenye kiti cha
tutaimba hosana. Angalia, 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 angalia.
Mtu wa Mungu nabii, kuna maajabu hapa yanaendelea kutokea.
Tunataka watu wanasema hivi eti miujiza yetu haina ushahidi. Na uonyeshe ushahidi.
Na ushahidi huko mahali hapa.
Weka taratibu.
Dada huyu amepokea shilingi 25,000 ni saa 12 na dakika 36.
Hapa hapa.
Hapa hapa.
Tutaimba hosana.
Haya ni maajabu.
Tutaimba hosana. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi. Tutaimba hosana.
Utaki hela, utaki hela. Watu wanasema unajua ameanza yale mambo ya hela. Watu wakasema huyu anaombea watu, hela zinatoka wapi? Wanashindwa kuelewa Mungu alileta kware jangwani wakati wa wana wa Israeli. Walipokosa mana, walipokosa chakula, Mungu alileta mana, mikate jangwani, walisahau. Mungu anafanya kazi hata leo. Sema fire. Ho!
Nabii wa Mungu, muujiza mwingine huu hapa.
Na usubiri huo.
Mama huyu anasema alikuwa na shilingi 100 tu na 40 kwenye simu yake.
Ndio.
Lakini cha ajabu ameingiziwa shilingi 53,000.
Saa ngapi?
Hii hapa. Saa 12 na dakika 34.
Hey! Tutaimba hosana. Hela zinaingia, hela.
Tutaimba hosana. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi. Tutaimba hosana.
Hallelujah. Pokea na hela yako, usishangae. Usishangae hela za wengine, pokea na wewe za kwako. Na kuambukiza upako wa hela, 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 hela. Hautaki hela wewe? Kule nyuma hamtaki hela, kule nyuma. Kwenye magari hamtaki. Pokea miujiza ya hela kwa jina la Yesu.
Nabii wa Mungu, kuna muujiza wa fedha tena umetokea. Huyu mama simu yake anasema salio linaonyesha ile M-Pesa lilikuwa ni shilingi 4,000.
4,000.
Lakini sasa hivi salio linasomeka ni shilingi 108,499.
Tutaimba hosana.
Tutaimba hosana. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi. Tutaimba hosana.
Hallelujah. Nyosha, pokea na hela yako, usianze kushangaa. Pokea, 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 pokea. Sema amen. Kuna watu tangu wazaliwa hawajawahi kushika milioni 1. Milioni. Hajawahi kuona milioni wewe. Tangu uzaliwa na miaka 30 hujawahi kushika milioni. Leo baada ya leo utashika milioni 50. Milioni. Pokea. Sema fire.
Nabii wa Mungu. Nabii wa Mungu, maajabu yanazidi kutokea ya fedha.
Kweli.
Na kila mtu anapokea kulingana na imani yake. Huyu mama alikuwa hana hela, amepokea shilingi 2,940 saa 12 na dakika 44.
Sema pokea. Sasa miujiza hela, sikiliza, kama hujapokea hapa isikupe pressure. Miujiza ya hela inaweza kuwa ni wateja wakaongezeka kesho, ndio miujiza yenyewe. Miujiza ya hela inaweza ikawa ni nini? Kupata kazi nzuri ukapata hela, ukalima bustani ukavuna, ukavua samaki dagaa ukapata. My God.
Mtu wa Mungu nabii, muujiza mwingine umetokea hapo wa fedha.
Huyu hao wa mwisho sasa huyu.
Huyu ndugu salio lake lilikuwa ni shilingi 0.4.
0.4,
Sasa hivi nasoma 27,210.
27. Pokea na wewe. Sema fire.